Bwana Yesu asifiwe. Tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu Baba kwa ajili ya asubuhi nyingine leo na wema wake na fadhili zake ambaye ametupa kibali tena kuiona siku ile leo. Ni mkono wa Mungu tu ambao umetulinda, umetupigania, umetutetea. Wengine ambao tulikuwepo jana usiku tumekutana na nyoka wa ajabu. Nyoka unamuua nyoka anatokea mwingine tena. Lakini katika yote Yesu amekuwa ni Bwana, amekuwa ni kiongozi, amekuwa ni mtawala wa kila mahali katika maisha yetu. Haleluya. Na inatuthibitishia ulinzi wa Mungu. Adui kama nyoka ambaye anatema mate huku na kule, anatafuta namna yoyote kuweza kupambana na sisi, lakini Mungu anatupa neema. Haleluya. Kwa jua tunalindwa kuliko jeshi kubwa, tunalindwa kuliko malaika, tunalindwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Asubuhi ya leo kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tusome kwa pamoja Zaburi ya 70. Zaburi ya 70. E Mungu uniokoe. E Bwana unisaidie hima. Waaibike wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, watayarishwe wapendezwao na shari yangu. Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe ewe. Washangilie wakufurahie wote wakutafutao. Waupendao wokovu wako waseme daima, atukuzwe Mungu. Nami ni maskini na muhitaji, e Mungu unijilie kwa haraka. Ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, e Bwana usikawie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Mambo makubwa manne. Bwana Yesu alipokuwa ameenda kwenye mlima ule wa Olive, aliongea kuhusu Eli zaidi ya 5. Na moja kati ya Eli akasema Eli maskini wa nini? Wa roho. Na tunaona kama utafika hatua ukajiona wewe ni tajiri wa roho, imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utashindwa kuwa na muda wa kuomba, utashindwa kuwa na muda wa kusoma neno, kwa sababu unajua wewe ni tajiri. Unajua, nimeshakutana na watu wananiambia mimi naijua Biblia, nimeisoma sana, naijua vizuri. Unamwangalia, unamuuliza swali la kwanza, baadaye anaanza kuuliza matatizo ya maisha yake. Unajua huyu jamaa sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema kwamba umefika nafasi ya kumuelewa na kumjua Mungu kwa namna hiyo, ni hali umeshakosa mwelekeo. Anasema kuna mambo yamefichwa. Hii Biblia ilichoeleza ni kidogo sana. Hata Biblia anasema kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29, yale ambayo yamefunuliwa kwetu ni kwa ajili yetu na watoto wetu, lakini mengine yamefanya nini? Yamefichwa. Lakini pia Biblia katika kitabu cha Yohana anasema kwamba kama tungeweza kuandika habari zote za Yesu, tunaona kuna miujiza 37, tunaona kuna mifano aliyotoa zaidi ya 12. Kama zote zingeandikwa katika Biblia, basi anasema vitabu vyote vya ulimwenguni visingetosha kujaza yale ambayo Bwana Yesu amefanya nini? Ameyafanya. Ndio maana wale wanazuoni, na hata mimi natamani kuendelea kujifunza. Kuna kitabu juzi nimesoma cha Bikira Mariam, ikielezea uko baba yake, mama yake, familia yake, imeelezea jinsi ambavyo yule baba yake alivyokuwa na mama yake alivyokuwa, walikuwa hawana mtoto mpaka wakapata mtoto wa kwanza anaitwa Bikira Mariam. Babake alifunga siku 40. Sasa mambo yote hayo ukiyasikia hayamo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungeandika yote, ndio ni kitabu kingine kinajitegemea kikubwa kabisa, na ukiangalia habari za Yesu ni nyingi sana. Sasa yale ambayo tuliweza kuyaona yatosha. Biblia inasema kama hamwezi kuniamini basi amini nini? Kazi mnazoziona. Maana yangu ni nini? Mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba mimi ni maskini na muhitaji. Lakini hebu angalia, Daudi ameandika Zaburi 150, inawezekana 100 kati ya hizo ameandika peke yake, na bado najiona nini? Amjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule ambaye anasema leo anamjua Mungu anatoka wapi? Bado Mungu ni mpana, na unatakiwa kuendelea kuwa maskini ili uweze kuja kwenye ibada asubuhi uendelee kumwomba. Lakini la pili tunachojifunza, wapendwa katika Bwana, whether you like it or not, unapenda upende, una maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuchukia tu akikuangalia ulivyovaa. Kuna mtu anakuchukia unavyoenda kanisani. Kuna mtu anakuchukia unavyoweza kumwelezea watu habari za Mungu. Kwa hapo, na don't waste your time kuanza kutafuta maadui. Na ndio maana Biblia inasema waombeni wanaofanya nini? Wanaowaudhi. Anasema msijibu laana kwa laana au ubaya kwa ubaya. Lakini unapoenda kwenye magoti na kumwomba Mungu, ndio anasema waaibishwe Watayarike, wafedheheshwe. Mtu wa kwanza wananitakiwa na yale mbaya. Kuna watu wanakutakia, wanatamani wamuone mtu fulani akiaibika, pesa zikimwishia, akiumbuka, watafunga na harusi, watakula na wali sikio. Na kuna watu wanatamani kuona ukifika hatua unashindwa kwenda mbele kwa sababu umesema unamwamini Mungu. Kuna watu wanatamani kutuona kwamba hata katika huduma tunazidi kurudi nyuma baada ya kwenda mbele. Kuna watu wanatamani kuona mambo mabaya yakitokea, wanakaa usiku ndio inakuwa story. Wanapoona mazuri wanashika midomo, wanashindwa kuongea. Lakini anasema nimekwenda mbele za Bwana, ninaomba Mungu wafadhaike, wafedheheshwe, waaibishwe wanaonitakia mabaya. Waaibike, warudi nyuma, watayarishwe ambao wanataka kuona shari katika maisha yangu. Tambua unapokwenda mbele za Baba, omba ukijua kuna maadui. Adui wetu namba moja ni shetani, na anatumia watu kupambana na sisi. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi 70 anasema wanaoitakia mabaya nafsi yangu, sio wanaitakia mabaya mwili wangu. Ni vita vya kiroho hivyo. Jamaa alikuwa ndani sana kwenye roho. Kwa asubuhi ya leo, ujue usiku kama Mungu angeweza kufunulia picha mangapi mabaya ambayo alikuwa amesukwa amekusudiwa juu yako, unaweza ukajiona ukaogopa sana. Unaweza ukajiona. Ndio maana ukisoma katika maandiko anasema Mungu angewapitisha njia rahisi sana Waisraeli. Waisraeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani, kulikuwa na shortcut ya masaa yasiyozidi 72. Lakini wakatumia miaka 40. Akasema nikiwapitisha huku watagaili mioyo yao, wataniasi. Kuna majaribu Mungu anashindwa kukupa nafasi ya kuweza kukua upesi kwa sababu anajua utafika tu utakata tamaa. Usikate tamaa, Mungu ni mwaminifu. Anamalizia anasema washangilie, wafurahie wote wanaomcha Mungu, wote wanaomtafuta Mungu. Umekuja asubuhi ya leo kumtafuta Mungu, njoo ukimshangilia, mwambie asante Baba kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tuinuke, inua sauti yako, mshukuru Mungu, mwambie Baba nakushukuru asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunakushukuru wewe ambaye umeumba mbingu na nchi. Tunakushukuru wewe ambaye hujawahi kushindwa. Wewe ambaye asubuhi na jioni unawaza mema kwa ajili ya watu wako. Wewe ambaye Bwana siku zote hujawahi kurudi nyuma wala hujawahi kusita juu ya kusaidia watoto wako. Tunakuabudu asubuhi ya leo kwa sababu umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tunakushukuru tena umetupa kibali cha kuwepo nyumbani mwako. Tunakubariki, tunaliabudu jina lako, tunalitukuza mfalme wa wafalme kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa siku ya leo, asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili. Pokea sifa na shukrani Bwana. Asante kwa siku ya leo. Naomba sasa ibariki ibada hii Bwana, ukaifanye kuwa ni heri na baraka katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo naomba tuketi tafadhali. Tuna somo ambalo ni pana, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu nitajitahidi niweze kulifanya fupi sana. Na somo hili linaitwa maombi kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida. Maombi kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida. Mipenyo ni kitu gani? Ulikuwa wa mwisho darasani, unakuwa wa kwanza. Mpenyo. Ulikuwa uelewi unaposoma, unaanza kuelewa. Mpenyo. Ulikuwa na ugonjwa toka mdogo, ghafla ugonjwa umepona. Mpenyo. Ulikuwa una cha kufanya, hujui unaanzia wapi kwenda wapi, Mungu anafungua mlango mpana wa baraka kwa ajili ya maisha yako. Mpenyo. Lakini unakuja kugundua kwamba kumbe kuna mchongo wa kupata hela umejificha sehemu fulani, ni mpenyo. Au unakuta maisha yako yanabadilika ghafla. Ulikuwa na maisha fulani ambayo yalikuwa ya chini, ya ajabu ajabu, ghafla unainuka katika maisha ya juu sana. Mpenyo. Ulikuwa na kazi ambayo ni mbaya, ghafla unapata kazi ambayo ni njema. Ni mpenyo. Ulikuwa umekaa hujui unaenda wapi, ghafla unashangaa unaitwa nafasi ya juu. Mpenyo. Yusufu alikuwa gerezani, mpenyo ukatokea kwenda kutafsiri ndoto. Lakini pia naomba nikwambie kuna watu wengi, alikuwa mtu anaitwa Gideon, alikuwa jobless, yupo tu, amekata tamaa, hajui anakwenda wapi. Malaika wa Bwana alipomtokea, mpenyo ukatokea, akamwambia Gideon, wewe shujaa. Ala, anajiuliza kumbe mimi ni shujaa, kumbe mimi na nguvu. Mpenyo umetokea. Mpendwa katika Bwana, ukienda sokoni unakuta watu wamepanga vitu wanauza. Mfano unakuta meza zinauzwa vitu kama kanisani hapa.
Mwenye kujua kuhusu viti sio yule, sio kiti. Kiti hakijui chochote. Lakini mimi ambaye nauza kiti ndio natakiwa nikipambe vizuri kwa ajili ya kufanya nini? Kifanye nini? Kiuzike. Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake. Ndani yetu ameweka vipawa na neema mbalimbali. Sasa tunahitaji mpenyo ili kuweza kung'arisha kile ambacho Mungu amekusudia. Naomba nitambua, Mungu akumuumba mwanadamu yoyote kuwa ni mtu ambaye ni wa ovyo, zombi, yani kama kifaa tu kimekaa ovyo. Kila mwanadamu aliumbwa katika uso wa nchi ana sababu. Mtu mmoja akasema sehemu ambayo unaweza kuona matokeo makubwa watu waliokosa mipenyo ni makaburini. Kule utakuta maprofesa ambao hawajawahi kufundisha hata somo moja, wataalamu wa nuclear na fizikia ambao wamesoma mambo makubwa lakini walikufa kabla hawajaanza hata kufanya kazi, wafanyabiashara wakubwa ambao walianza biashara lakini kabla hajasimama kwenye biashara akafariki. Ukienda hospitali ndio utaona mtu ambaye alikuwa na potential kufanya mambo makubwa, ni msomi mkubwa au ana akili kubwa, wanamzika. Unajua, unaweza kudhani kwamba watu hawafi. Nenda hospitali utaona, au muulize Dr. Potiphar ukikaa naye, wanatoka kila dakika. Ukienda pale unapo wamepangana, mochwari zinajaa watu waliokosa mipenyo kwenye maisha. Kwa nataka kukwambia kwamba maisha hayajaumbwa kwamba ukapelekwe uje uishi afu upelekwe kaburini. Ndani yako kuna vitu Mungu amewekeza. Wewe ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu na kwa utukufu wake. Sasa unatakiwa upate kitu cha kuwasha moto, kitu cha kupamba hii bidhaa, kitu ambacho kitaweka hii simu ikae vizuri. Ndio maana ukienda madukani, hizi simu ambapo wanauza wale wanaojua kuhusu simu zinapigwa rangi fulani. Ukitoa dukani ukaanza kuitumia unashangaa ing'ae vile ilivyokuwa dukani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu inapokuwa dukani inatakiwa fanye nini? Ivutie mnunuaji. Wanapaka hata mafuta au chochote. Nina maana kwamba maisha yako ili yaweze kufikia kule unakotakiwa kufikia, unahitaji msaada wa Mungu wa nini? Wa mipenyo. Kwa mpenyo ni kitu cha msingi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mtu mmoja akasema, kwa kiwango kingine nataka nikuabudu, kwa kiwango kingine nataka nikuombe, kwa kiwango kingine nataka nikutukuze. Na ukisikia mtu amepata mpenyo, haifichiki. Kuna kitu unakiona kimetokea kwenye maisha yake cha tofauti, kwa sababu mpenyo ukitokea unakupa nafasi ya kuingia katika viwango vingine kwenye maisha. Lakini leo ninapenda tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ambapo tunakutana na mtu mmoja anaitwa Eliya. Wafalme wa Kwanza 18. Nitaelezea kwa sababu ya muda. Eliya alikuwa nabii wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Yakobo 5:17 anasema Eliya alikuwa mtu kama sisi, lakini akamuomba Mungu mvua ikazuiwa. Lakini pia akamuomba Mungu mvua ikafanya nini? Ikaachiwa. Maana yangu ni nini? Kumbe ili kupata mpenyo ni lazima uwe na mzigo wa kumwomba Mungu. Ndio maana nikwambia, unapokuja kwenye ibada asubuhi, lazima uwe na jambo moja linalokukereketa ambalo unamuomba Mungu katika wiki hii. Baba, nahitaji ufungue kitu fulani. Baba, nahitaji mpenyo kwenye jambo fulani. Anasema Eliya hakuwa mtu tofauti na sisi, alikuwa mwanadamu anaenda chooni, alikuwa mwanadamu ambaye alikuwa anapumua, alikuwa mwanadamu anachoka. Hata Bwana Yesu hakuwa mwanadamu tofauti na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anachoka, alikuwa analala, alikuwa anaenda uani pia. Kwa hakuna tofauti, lakini walikuwa na juhudi moja ya tofauti. Walipoamka asubuhi kama sisi leo, waliingia kwenye maombi ya vita. Ndio maana tuna nafasi nyingi katika maombi ya asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu nataka kila mtu apate nafasi ya kujua mpenyo wake unatokea wapi. Baba, nimechoka. Mtu mmoja katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, anaitwa Jabez. Alipoangalia maisha yake akasema, mimi siwezi kuendelea kuwa choka mbaya namna hii, nahitaji kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kumwonea aibu Mungu. Biblia inasema kwamba Yabezi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli, akasema japo ungeniongeza ukuu kidogo akasema japo ungenibariki kweli kweli, najua baraka zipo tayari, anajua umebarikiwa tayari. Akasema japo ungenibariki kweli kweli, ukatanua na uwezo wangu, mimi uwezo wangu ni mdogo, nahitaji msaada. Ndipo Biblia inasema kwamba Mungu akamjalia haja za moyo wake. Katika maandiko Biblia inasema wazi kwamba Mungu atakupa haja za moyo wako. Sasa nilikwambia siku moja kwamba Mungu hafikiri kwa ajili yako. Kazi ya kufikiri ni ya nani? Ya kwako. Unataka nini kinakusumbua moyoni mwako upate mpenyo kupitia maombi haya asubuhi ya leo. Kwa Eliya katika kitabu cha Mwanzo sura cha kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 tunaona kwamba katika Israeli mvua ilikuwa imezuiwa na ilikuwa kila kitu kimefungwa, maisha magumu, mpaka watu wanakulana, kwa maana ya kwamba wanakula nyama za wanadamu. Wanyama wamekufa kwa sababu ya kukonda. Miaka mitatu hakuna mvua. Ndipo akamuomba Mungu, mvua ikanyesha. Mvua maana yake ni mvua ni kuachiliwa. Sijajua kwenye eneo gani la maisha yako mvua imekataa. Wengine wana eneo la magonjwa, mvua imekataa kunyesha, hawaponi. Wengine wana eneo la kukosa pesa, mvua imekataa kunyesha. Kuna maeneo mengi kwa unahitaji mpenyo ili kutoka pale kwenda kwenye hatua. Kwa mara nyingi unajua ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21, Eliya aliongea kitu kinachofanana na kile ambacho alikisema mtumishi wa Mungu Yoshua katika kitabu cha Yoshua 24:15, chagueni leo mtakaye mwabudu, anaweza kuwasaidia, nendeni kwa bahari. Mtasita sita katika njia mbili mpaka lini? Yaani usifike hatua ukawa na mashaka na huyo Mungu. Kama umeona akufai, amua kumtafuta huyo Mungu mwingine ambaye anaweza kukufaa. Anasema kwamba akawaambia Waisraeli, chagueni leo mtamwabudu nani, mtakuwa na nani, na bahari au na nani? Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 unakuta pale mbele baada ya 21 wale jamaa wakaamua kwenda na bahari. Akamwambia mwiteni huyo bahari aunguze sadaka. Wakaomba asubuhi mpaka jioni. Ikatokea nini? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wakajichana na damu, hakuna kilichotokea. Akasema sasa nileteni hiyo sadaka mimi. Akamuomba Mungu akasema, e Bwana Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, ninakuomba leo ujidhihirishe kwamba wewe ni Mungu. Haikupita dakika moja, asema moto ukashuka kutoka juu, ukalamba ile sadaka, ukalamba yale maji, mpenyo ukatokea. Leo hatua ya kwanza ya kupata mpenyo kwenye maisha yako ni lazima utambue kwamba Mungu unayemwamini sio wa kumkisia, mjue kwamba ni wa kweli, ndio atakayekusaidia. Usio na alternative. Hakuna plan B kwa Mungu. Kama umeamua kwenda naye, nenda naye kweli kweli, mzima mzima, alafu muone. Lakini usiwe na double things, usiwe na double plan, itakusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumekuja asubuhi ya leo, maana tumemwamini huyu Mungu wa Israeli. Naomba tusimame tunapoenda kuomba, amini Mungu, mpenyo usiokuwa wa kawaida unaenda kutokea kwenye maisha yako. Sema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wema wako na fadhili zako zimekuwa juu yangu siku zote. Ninakushukuru Bwana kwa sababu leo ni siku ambayo umeiandaa kwa ajili ya mpenyo. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya maradhi, aina yoyote ya magonjwa ambayo iko ndani yangu, adui amejiingiza, amejificha ndani ya mwili wangu, katika damu, katika eneo lolote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe magonjwa sugu, leo ninakutamkia moto wa Mungu juu yako, ungua leo, toka katika mwili wangu, toka katika roho yangu, toka katika nafsi yangu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, takasa damu yangu, takasa mwili wangu, ondoa kila uchafu wa adui katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya kushindwa, aina yoyote ya kushindwa ambayo inatokea kila mara katika maisha yangu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka kushinda, wewe kushindwa katika jina la Yesu. Ninakukemea, achia njia, achia mpenyo, toka katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, nimechoka kuishi maisha ya kubangaiza kila siku, sijui mbele ni wapi. Leo Baba, naomba nije kwako, ninaomba Mungu wangu unibariki kweli kweli. Mbona ulimbariki Isaka? Mbona ulimbariki Abrahamu? Mbona ulimbariki Yakobo? Mbona ulimbariki Yabezi? Wewe unaweza Bwana. Watu wako walipokuita uliwabariki Bwana. Mimi sijui Bwana, kwa sababu umeniumba kwa mfano wako. Ninaomba asubuhi ya leo Baba, fungua akili yangu. Kama kuna jambo natakiwa nilijue ili niweze kufanikiwa, Baba lifungue, nipe macho ya kuona, nipe masikio ya kusikia, nipe macho ya kuona, nipe masikio ya kusikia katika jina la Yesu. Baba nisaidie nikaweze kung'aa katika uso wa nchi kama nyota uliyoiweka.
kwa utukufu wako. Baba, ninakataa roho ya kufa nikiwa sijatumika, roho ya kwenda kaburini nikiwa sijatumika. Ninaomba vile vipawa ulivyoweka ndani mwangu, e Bwana, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu viwashe Bwana, viamshe ndani yangu, nisaidie nione Bwana, nisaidie nisikie Bwana, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, yatosha, yatosha. Asubuhi ya leo ninamiliki miliki zangu, kila ulichoniweka ndani yangu ninakimiliki kwa moto, nakimiliki kwa moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ndoto yoyote ambayo nimekuwa nikiota, lengo lake ni kupandikiza madudu ya kuzimu ili nishindwe kufikia malengo, nishindwe kufikia ulikokusudia. Ewe ndoto, ninakutengua, ninaamuru moto wa Mungu angamiza ndoto hiyo, ile yote ambayo ni baya, lolote ambayo ni uovu ambao adui amepandikiza kwa kujua au kutokujua, kupitia ulimwengu wa ndoto, ndoto kufa leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, naomba pando lolote la adui ambalo limepandwa kwenye mwili wangu, limepandwa kwenye nafsi yangu, limepandwa kwenye roho yangu, ng'oka, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo kama ulivyomfanyia mtumishi wako Yabezi. Baba alikuwa na laana ya umaskini, ya mateso na maumivu katika familia yake. Leo ninaomba Baba, aina yoyote ya laana, aina yoyote ya mateso, aina yoyote ya maumivu ambayo yako kwenye nyumba ya baba yangu, ambayo yako kwenye nyumba ya mama yangu na anaendelea kunifuatilia, ninayatengua leo. Achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, toka leo. Ninakataa umaskini, ninakataa kurudi nyuma, ninakataa maumivu, ninakataa magonjwa. Toka, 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 toka katika jina la Yesu. Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikatamalaki maisha yangu, ikaniongoze Bwana. Naomba kuanzia leo nikaone vitu kwa namna mpya, nikauone utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yote ya giza ambayo linatoka nyumba baba yangu, linatoka nyumba mama yangu, ewe giza, badilika kuwa nuru katika jina la Yesu. Baba, naomba upako wa kuweza kuyaibisha matatizo katika maisha yangu ukashuke juu yangu. Upako wa kuaibisha matatizo katika maisha yangu ukashuke juu yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba kila nira ya ucheleweshaji wa kishetani vunjika katika jina la Yesu. Kila nira ya ucheleweshaji wa kishetani achia maisha yangu. Baba, ninaomba muujiza wangu utokee leo. Roho yoyote ambayo inazuia muujiza wangu ninakukemea kwa jina la Yesu. Achia njia, toka, shindwa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba nguvu yoyote ambayo inatafuta usingizi ili kuweza kunidhuru, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana. Moto wa Mungu aliye juu yako, angamia leo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, kila aina ya jeneza, kila aina ya kaburi ambao nimezikwa kabla sijafa, ninaamuru leo, ewe jeneza, ungua moto, angamia leo, toka kwenye maisha yangu. Ewe kaburi, fukiwa leo, ukawafukiwa waliokuchimba katika jina la Yesu. Achia maisha yangu. Roho ya jeneza, ng'oka kwenye maisha yangu. Roho ya kaburi, ng'oka kwenye maisha yangu, sikutaki katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya tai wa kishetani ambao wametumwa juu yangu, ninaamuru leo kufa katika jina la Yesu. Achia maisha yangu. Baba, nainua mikono yangu juu asubuhi ya leo, naomba zile roho saba, rebo saka, zile roho saba ambazo zimetajwa kwenye kitabu cha Isaya 11 mstari wa 12. Isaya 11 mstari wa 2. Roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya kumjua Mungu, roho ya kumcha Mungu, roho ya ufahamu, roho ya nguvu, shuka kwenye maisha yangu. Baba, naomba kuanzia leo nikaongozwe na roho za Mungu. Ninakataa kujiongoza, ninakataa kuongozwa na shetani katika jina la Yesu. Ninakataa asili yangu. Baba, naomba Roho Mtakatifu ukawe ndiye kiongozi. Baba, ninaomba roho saba ambazo ziko katika kiti cha enzi zikaachiliwe juu ya maisha yangu. Ninaomba kuanza upya. Nahitaji kuinuka, nahitaji kubarikiwa kweli kweli, nahitaji kutanua wigo wangu, nahitaji Bwana uniondolee maumivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu nenda kaombe maombi yako binafsi sasa. Mimi sijui unaombea nini. Hebu kaa tulia vizuri na Mungu. Ongea na Mungu wako. Tumia dakika chache ongea na Mungu wako. Rabo zeme karia zuru. Mekia robo zava karienda rabo shebe karienda robo zaba karienda rebose. E karienda rabo shama korienda rabo rez background music, background music, background music. Ramo za karienda rabo shebeka. Reka ba karienda robo zama karienda rebose. Makorienda reba jindo robosa. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya mali yako. Morienda robo sebe karienda robosha. Rika makorienda rabosa ba karienda remo. Rakoriente reba zindo robosha. Me karienda robosha ba karienda rabosa ba. Rakoba kanda ramoshe kere robosa. Rika ba karienda robosha. Baba, katika jina la Yesu. Ambaye imeamua kula na kusambaratisha. Msaada katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba sasa ombea kanisa, ombea washirika, ombea kwa ajili ya Mungu kuongeza watu katika huduma. Ombea mshirika wote ambao hujamuona muda mrefu. Ombea Baba akakutane naye. Ombea lakini pia kwa ajili ya mageti ya kuzimu, malango ya kuzimu, Mungu akapate kuyabomoa. Yoyote anayezuiwa, nguvu inayozuia watu, inayoharibu watu. Kuna mambo yalitokea pale katikati, mnajua, mmoja kati ya watu ambao walikuwa tumekuwa nao muda mrefu, roho ikamwingia mbaya, nyingine akarudi kwenye mambo ya dhambi. Vuja ile ni roho, sio usiangalie kama mtu, angalia kama ni roho ilikusudia kwa ajili ya kuharibu kanisa. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru.
Asante kwa ajili ya
Tunainua huduma ya Success of Christ Ministries mbele za mikono yako.
mbele zako mikononi mwako.
Ee Bwana, tunaomba msaada
Tazama kazi mikononi yako, Mungu umeanzisha
Baba, katika jina la Yesu. Rabo sekare robosha mekia rabo saba kwa ajili ya kijana yule.
ya namna. Simama
Naomba neema yako Baba.
Baba kwa ajili ya mama yule, omba neema yako Baba kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya dada yule Bwana, ile roho iliyomkamata na kumfanya rudi nyuma.
Simama mwenyewe Baba, tunaomba kwa
Wale watu ambao walikuwa wamekuja katika huduma wakijua kuna kitu, lakini kuna kitu kimewakamata na kuwarejesha kwao tena Bwana.
hata pale ambapo amesimama mkono wako wenye nguvu uonekane, ukawainue Baba na utasimama tena.
Naomba na Baba mkono wako na malango ya kuzimu ambayo Baba yamekuwa katika kupingana na huduma hii, tunayavunja leo, tunayavunja leo, tunayavunja leo.
Kila roho, kila
Moto wa Mungu kapate kuachia njia Baba, ukaache watu waweze kuelewa, kalete vijana wazee Baba, kalete wanaojua wasiojua, kawarejeshe katika nyumba yako e Bwana, kuja kuabudu. Roho Mtakatifu wa Bwana ukaonekane katikati yetu. Neema yako Baba ikapate kunena mema kwa ajili ya maisha yetu. Damu yako Yesu ikapate kunena mema. Neema ya Mungu ikapate kwenda kutawala na kutamalaki Bwana. Tunaomba uanze nasi Baba Mfalme, uanze nasi mahali hapa. Utukufu wako Yesu ukapate kuwa nasi. Ramo sakaria na ramo shemere katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu tusaidie. Baba, tunaomba ukuaji wa kanisa kaweze kuleta watu wewe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ninaomba pamoja twende tukaseme sala ya Baba yetu uliye mbinguni tunapomalizia ibada ya asubuhi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tulivyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki, mkawe na siku njema katika jina la Yesu.